Yes, habari kubwa mchana huu hapa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka pale Marekani ambapo tunaambiwa kwamba rais mteule Trump amesema kwamba atakutana haraka sana na Rais Putin wa Urusi. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema kwamba atakutana na rais wa Urusi Vladimir Putin haraka iwezekanavyo baada ya kuingia madarakani wiki ijayo. Na hata hivyo hakutoa muda maksusi kabisa wa mkutano huo ambao utakuwa ni wa kwanza kabisa kati ya viongozi wa nchi hizo mbili tangu Urusi ilipoivamia Ukraine mnamo Februari mwaka wa 2022. Alipoulizwa kuhusu mkakati wake wa kuvimaliza vita hivyo, Trump aliwaambia mkutano na wa habari wa Mexas kwamba kuna wakati mmoja tu na hilo litaegemea kwa Putin. Alipoulizwa kuhusu mkakati wake wa kuvimaliza vita hivyo, Trump aliwaambia waandishi wa habari kwamba kuna mkakati mmoja tu na hilo litaegemea kwa Putin. Mike Waltz ambaye ni mshauri mpya wa usalama wa kitaifa alieleza siku ya Jumapili kwamba anatarajia viongozi hao wawili Putin pamoja na Trump kuzungumza kwa njia ya simu katika siku au wiki chache zijazo. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umesababisha vifo vya maelfu ya watu na kuacha mamilioni ya wengine bila makazi rasmi, na umesababisha pia mahusiano kuvunjika kati ya Moscow pamoja na mataifa magharibi tangu mgogoro wa makombora ya Cuba ya mwaka 1962. Hapo hapo nchini Marekani tunaambiwa rais ambaye anaondoka madarakani kwa sasa Joe Biden ametetea rekodi yake ya sera yake ya kigeni licha ya mizozo. Rais ambaye anaondoka madarakani Joe Biden ametetea rekodi yake ya sera za kigeni licha ya mizozo ya kimataifa ambayo inaendelea. Biden amesema kuwa maadui wa Marekani ni dhaifu zaidi kuliko walivyokuwa wakati alipoingia madarakani miaka 4 iliyopita. Wiki moja kabla ya kumkabidhi madaraka rais mteule Donald Trump, Biden amewahutubia wanadiplomasia wa Marekani na kusifu msaada katika utawala wake wa Ukraine pamoja na Israeli. Wanasema kiongozi huyo ambaye ameendelea kueleza kwamba Marekani inashinda kile alichokita kwamba ni mashindano ya ulimwengu na kuwa haitashindwa na China kiuchumi kama ilivyotabiriwa. Amesema pia Urusi pamoja na Iran zimekuwa ni dhaifu kwa sababu ya vita bila kuhusika moja kwa moja kwa mkono wa Marekani. Na hata hivyo utawala wake umekosolewa kwa kuipa Israeli misaada pamoja na silaha tangu kuzuka kwa mzozo kati ya Israeli pamoja na Hamasi mnamo Oktoba 7 mwaka wa 2023. Wakati hayo akiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba washirika wa Ulaya wametaka kuimarisha sekta ya silaha ya Ukraini. Waziri wa ulinzi kutoka katika mataifa matano ya Ulaya wamekutana kuimarisha sekta ya silaha ya Ukraini na kujadili usalama wa Ulaya katika muundo mpya wa ushirikiano kufuatia tishio la Donald Trump kuhusu ulinzi wa NATO. Mawaziri wa ulinzi kutoka Poland, Ujerumani, Ufaransa, Italia pamoja na Uingereza waliokutana mjini Warsaw siku ya jana Jumatatu wamekubaliana kuimarisha juhudi za kuijenga uwezo sekta ya silaha ya Ukraini hasa wakati huu inapopambana na Urusi. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris amesema iwapo Ukraini itakuwa na uwezo wa kutengeneza silaha nchini humo, basi itakuwa ni rahisi zaidi kujihami kijeshi na jeshi lake kwa vifaa pamoja na silaha. Mawaziri hao pia wamejadili masuala katika usalama wa Ulaya katika muundo mpya wa ushirikiano wa mataifa matano ambayo yalibuniwa kufuatia ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa urais. Rais huyo mteule wa Marekani ametishia kutozilinda nchi za jumuiya ya NATO ambazo zitakosa kuongezeka bajeti zao za ulinzi hadi 5% ya pato jumla la taifa. Mpenzi mtazamaji, twende pale nchini Uingereza. Uingereza tunaambiwa kwamba mazungumzo kati ya Uingereza pamoja na Iraki ni kuashiria enzi mpya. Mazungumzo hayo yametajwa na Iraki kuwa ni hatua ya kuashiria enzi mpya ya uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Waziri Mkuu wa Uingereza Starmer atakuwa mwenyeji wa kiongozi wa Iraki Mohamed Shia Sudani leo hii Jumanne kwa mazungumzo kuhusu biashara, usalama pamoja na uhamiaji.
Mazungumzo hayo yametajwa na Iraki kuwa ni hatua ya kuashiria enzi mpya ya mahusiano kati ya nchi hizo mbili. Ziara ya waziri mkuu huyo wa Iraq mjini London, ambapo pia atakutana na mfalme Charles wa tatu, inafanyika zaidi ya miaka 20 tangu Uingereza iliposhiriki katika uvamizi nchini Iraki ulioongozwa na Marekani. Ofisi ya waziri mkuu Starmer imesema kwamba ziara hiyo pia itahusisha mazungumzo kuhusu makubaliano ya kurejesha wahamiaji raia wa Iraki ambao wanaishi nchini Uingereza kwa njia zisizo halali. Viongozi hao pia watazindua vifurushi vya mauzo ya nje yenye thamani ya paundi bilioni 12.3 ili kuongeza fursa za kibiashara kwa Uingereza. Tutoke Uingereza twende tukaangalie kinachoendelea pale Ujerumani. Wanasema licha ya hali ngumu, Kansela Scholz ameapa kupambana hadi mwisho. Serikali ya mseto ya Kansela Scholz imeporomoka na maoni ya wapiga kura sio mazuri hata kidogo kwake, lakini kwenye mkutano mkuu wa chama chake cha SPD, mwanasiasa huyo aliweka wazi kwamba ataachana na mapambano. Wanasema kwamba sehemu kubwa ya wajumbe takribani 600 katika mkutano mkuu wa chama hicho ambacho kinafuata siasa za mlengo wa kushoto kati ya kumthibitisha Kansela Scholz kuwa mgombea wao katika uchaguzi wa bunge utakaofanyika mwezi ujao. Mkutano huo ulifanyika siku ya Jumamosi Januari 11 katika mji mkuu wa Ujerumani Berlin. Mseto wa SPD, walinda mazingira au wa kijani pamoja na wa Liberia Mambo Leo wa Free Democrat yani FDP wanasema kwamba ulishindwa vibaya mwishoni mwa mwaka wa 2024, hali ambayo ilifuatiwa na kura ya kutokuwa na imani bungeni ambayo ilipelekea uchaguzi wa mapema kabisa uliopangwa kufanyika Februari 23. Hivi sasa kwa mujibu wa utafiti wa maoni ya wapiga kura ambao uliandaliwa na kituo cha utangazaji cha ARD, wanasema asilimia 77 ya Wajerumani hawaridhishwi kabisa na uongozi wa Scholz, na kwa wiki kadhaa SPD ilikuwa inajadili endapo wamchague mmoja wa wanachama wao mashuhuri kuongoza kampeni. Scholz, mwanasiasa mwenye umri wa miaka 66, anapenda kujionyesha kuwa ni mtu ambaye anajiamini na anayekwepa kutegemea utafiti wa maoni ya wapiga kura. Wanasema ingawa hatima yake ya kisiasa iko hatarini, kansela huyo ameonekana ni mtu mwenye kujiamini na tayari kwa mapambano katika mkutano huo mkuu wa chama chake. Endapo chama cha SPD kitapoteza uchaguzi wa bunge wa Februari 23 kama ni utafiti wa maoni ya wapiga kura unavyoonyesha, muda wa miaka mitatu aliyokaa madarakani kansela huyo atakuwa ndio ni muda mfupi zaidi katika historia ya Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani.